Harmonize amethibitisha na kuweka wazi ya kwamba yeye ni miongoni mwa wale ambao ugonjwa ama tatizo la virusi vinavyosababishwa UKIMWI VVU umepita mbali na uwepo wake. Ameweza kushare na sisi vipimo ambavyo alikuwa amepima na akaweza kuviweka kwenye sehemu, anaweza kusema ni kama kabati ama zuria. Ukitazama vizuri vipimo hivi viko kama kwenye zuria. Baadaye akawa amepima mara ya kwanza na akapima mara ya pili vile vile. Baadaye akaisindikiza pia na ujumbe ambao aliuandika kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo hana tatizo kabisa na yuko salama. Chaksi ni miongoni mwa watu ambao niko nao leo kwenye hii exclusive news ambayo tunayo hapa.
Yeah. Bana, hii imekuwa ni gumzo sana kwa wasanii kwa sababu sio wote ambao wanaweza wakafanya hivyo na sio wote ambao wanaweza wakaposti afya zao kuhusu afya zao.
Yeah, kabisa kabisa. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kwa wale ambao mnafahamu. By the way, Chucks, unafahamu msemo wa no matter what?
No matter what.
Ameanza nao akasema no matter what, I'm the healthy nigga in the game. Na kama unajiamini na unamwamini mshikaji wako na unajua kabisa na yeye pia hana ugonjwa, mwambie tell your nigga to do the same thing. Halafu tu si wafanye to do the same thing twice, afanye zaidi ya mara moja. Kama nilivyowaambia hapo tuna vipimo viwili eh? Yes, akasema uone atakavyo kuzungusha eh? Yeah, hivyo ndivyo ambavyo mambo yako.
Aha.
Lakini pia akasisitiza hapa kuna kitu ametupa kama exclusive. Nadhani umekiona eh?
Yeah. Mimi mwenyewe nimeona hapa nikasema nije nikuulize bwana mzee wangu vipi?
Na hapa bwana, tukijaribu kuconnect dot ni kama kuna kitu kinakuja hivi. Kwa msemo wa my brother TID anasema kama inakuja hivi alafu kama inakataa.
Alafu kama inakataa. Hatari.
Bwana, tulishawahi kuona Posh Queen aliwahi kutengeneza nguo ambazo zilikuwa zina picha ya DJ7. Na baadaye pia DJ7 akaonekana amevaa nguo ambazo zilikuwa zina picha ya Posh Queen.
Ya Posh Queen
Sasa pale kuna watu walihisi kwamba kuna kitu kinaendelea,
kitu kinaendelea kwa sisi ambao tumesoma Cuba bwana, tunajua kwamba hapa there is something.
kuna jambo linaendelea. Yes, sasa leo ameweza pia kudokeza hapa Konde kwa kusema hivi, ndugu zanguni, to me kama ilivyo kwa Posh Queen pamoja na DJ7, Posh Queen alifanya hivyo mara mbili kwa ajili ya DJ7.
Aha, na DJ7 I hope pia atakuwa amefanya hivyo, labda tu ameamua kutuonyesha sisi wa Tanzania tujue afya yake ikoje.
Ikoje? Lakini kwa kila ambacho Harmonize anakionyesha hapa inaonyesha kwamba alishapima pia zaidi ya mara moja.
Aha. Zaidi ya mara moja.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia ningetamani mtambue, Harmonize amekuwa akipima mara kadhaa. Sijajua changamoto iko wapi, lakini amepima mara kadhaa.
Sijajua ni kwa nini, lakini wataalamu wa hizi mambo nasema unachokitafuta utakipata. Sijajua sasa Harmonize atakipata kipi?
Afya, afya, afya brother, afya brother, hakuna kingine.
Afya eh?
Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pia ningetamani vitambue leo, ni siku ambayo Harmonize ameachia wimbo ambao ni wimbo kutoka kwa DJ7. Harmonize ameweza kupost pia kwenye akaunti yake ya Instagram, wimbo unaenda kwa jina la Say Yes, na ameweza pia kuonesha pete pembeni na wakaonesha pia alama ya ua, na baadaye ukawa umeandikwa DJ7 featuring Harmonize.
Say yes.
Harmonize aliweza kuposti hii, Posh Queen pia akaja akacomment. Unaweza kuona kuna kaukaribu ambako kanaendelea. Aliweza kuandika Harmonize ujumbe ambao unasemeka hivi. Anasema miezi miwili iliyopita, aliandika kwa Kiingereza, naomba nisome kwa Kiswahili na irudisha. Miezi miwili iliyopita, moja kati ya kaka zangu wapendwa kabisa DJ7
Akamtagi pale.
aliniambia ni kwa namna gani ana upendo wa kweli kwa rafiki yake na ni miongoni mwa wasichana wazuri sana duniani. Akamtagi Posh Queen. Akasema bahati mbaya mimi ni mjumbe roporopo ndugu zangu. Yaani siku zote naomba mnisamehe tu kwa sababu si mnajua mjumbe roporopo hauawi.
Mjumbe hauawi.
Tafadhali shemeji yangu, naomba useme ndio tena usiku wa manane kwa ajili ya DJ wangu DJ7. Akawa amemtarget DJ7. Baadaye akasema naomba pia utambue kuna kitu kimekuja kati ya DJ7 pamoja na Single Boy Konde Boy.
Ambaye ni yeye mwenyewe.
Ehe, sasa kuna comment bwana ambazo zimejitokeza ambazo natamani pia Chucks awe miongoni mwa watu ambao pia anaweza kupitia.
Mimi naomba Nisome hii comment ya Posh Queen, shemeji yetu, shemeji pendwa.
Yeah.
Yeye hapa alikuja aka comment akasema alo, afu akaweka emoji ya kucheka.
Hello.
Alo.
Baada ya Harmonize kusema yeye ni mjumbe loporopo na akadokeza kwamba huyo ni shemeji yake. Of course ni miongoni mwa story ambazo zimeendelea na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea. Moja ya story ambazo zimetrend sana. Unahisi nini kinaendelea kati ya watu wawili, Chucks?
Ah, ise, hawa bana wamekuwa ni watu ambao wanatuchanganya sana. Mwanzoni tulivyoona kwamba Posh Queen na DJ7 wanavaa t-shirt ambazo zina picha zao, yani huyu anavaa ya huyu, anavaa na huyu.
Zinafanana. Yeah.
Tukawauliza bana, tulipata nafasi ya kuuliza, DJ7 alisema hapana kinachoendelea. Posh Queen ni rafiki yake wa karibu tu na wamefanya hivyo ni kwa upendo, yani kama marafiki. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda na kutoka kwa huyu msemaji Lopolopo ambaye ni Harmonize, hapa sasa ametuthibitishia kwamba hawa watu wana date.
Yeah. Harmonize, kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina yao.
Kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina yao.
Yeah, tunasubiri labda tukifanya exclusive interview na Posh Queen itakuwa ni moja kati ya swali ambalo mimi nitamuuliza atuambie ukweli kabisa nini kinachoendelea, ama tuanze kumuita shemu letu. Tuanze kumuita shemeji. Itakuwa ni moja kati ya exclusive ambayo naingojea sana kutoka kwa dada yetu mrembo wetu Posh Queen.
Posh Queen, yeah.
Nimeona pia Harmonize aliweza kuiona hii comment ambayo alikuwa ameiachia hapa. Harmonize akaja akasema, tafadhali say yes ndugu yangu, utakuja kumuua kaka yetu.
Aise?
Ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimejitokeza na ni moja kati ya comment ambayo pia imejitokeza. Mimi nimeipokea nikasema pia sina budi kuweza kushana mwana Has Billion. Kumekuwa na comment nyingi sana.
Nyingi sana.
Labda Chucks atupitishe kwenye comment kadhaa ambazo zimejitokeza hapa.
Feza kesi sasa, yeye akaja akasema nishasema yes my.
Feza case.
Afu akaweka ka emoji pale ka kopa kwamba ashasema yes.
Eh? Ah, okay.
Yeye kama shemeji.
Kama shemeji.
Aha.
Cox dawa yao amekuja akasema huku amsingo kule say yes. Basi si ni kuwachanganya tu mashabiki ndugu zangu. Yeah, hivyo. Kumekuwa na comment nyingi sana, vitanda noma sana. Wamekuja akasema bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda. Ameamua kutuchanganya na kutuburuza.
Huyu anaitwa Bwana Yesu asifiwe.
Je,
Anasema sijui hata umeandika nini.
Amesalimia ama anaitwa hivyo?
Yaani ndo akaunti yake inaitwa hivyo, Bwana Yesu asifiwe.
Do.
Aise, hatari.
Noma. Noma sana. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Sisi kazi yetu ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka. Harmonize hana jamani ukimwi, hana VVU. Yuko pure kabisa kwa mjibu wa vipimo ambavyo ameweza kuviposti hapa.
Unahisi pia Harmonize atakuwa ameposti hivyo kuaminisha nini wadada?
Ya wale ambao wanatamani kuwa naye na hawaamini kama ni mzima, basi waamini na wawe karibu na yeye. Yes, kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kuwasogeza karibia na update wale wadada ambao wanatamani kuwa karibu na single boy ambazo atakuwa amezileta Harmonize, na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 nikiwa na Chucks My.
Harmonize.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.